Waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji kisaikolojia mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika jiji la Dar es Salaam tukiwa wazima kabisa wa afya, wachezaji wote wazima, wachezaji wote wana morali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, mwalimu ameshamaliza kila kitu, na imani kesho tutaenda kuonyesha mchezo mzuri.
Imani ya mwalimu ni kuona mkiondoka na alama katika mchezo wa kesho. Imani ya wachezaji juu ya mchezo wa kesho ipo vipi, na labda mkiwa katika viwanja vya mazoezi, hosteli na sehemu nyingine mnazokuwa mnazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Mazungumzo yetu sisi kesho ni kupata alama tatu, na kama unavyojua sasa hivi tuna mwendelezo mzuri, tunakaribia mechi 5 6 nyuma tujapoteza. Hatuwezi kukubali kesho kuweza kuja mtu kutuharibia ile ladha yetu tunayoenda nayo. Tutajitahidi kesho kadri ya uwezo wetu tuweze kupata ushindi.
Mashujaa mmekuwa tofauti sana tangu duru hili la pili kuanza. Labda siri kubwa ya mafanikio haya ambayo mnapitia hivi sasa ni nini?
Siri kubwa ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu, kufanya mazoezi, hivyo tu.
Mwalimu amezungumza hapa katika nafasi mliopo ndani ya Ligi Kuu ya NBC, lakini pia kama mchezaji una nafasi ya kuzungumza nafasi mliopo ambayo nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC si nafasi nzuri kabisa. Nyinyi kama wachezaji, nafasi mliopo, labda kuna namna yoyote mnahisi utofauti?
Nafasi tuliyokuwepo bado sio nzuri, na kwa tulikotoka pia ilikuwa sio nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kila mchezo wetu sisi sasa hivi tunazidi kuendelea vile vile, ni fainali. Kila mchezo ni fainali, kila mchezo ni fainali mpaka pale tutaona sasa hivi tumekaa katika nafasi nzuri.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Naam, ni